Naamini sasa elimu inaendelea kutolewa ya namna ya kujikinga na maambukizi. Tunaona dalili nzuri, lakini bado tatizo lipo. Tuendelee na kujikinga. Tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu wa afya na yale masharti yote wanayotoa ambayo tunapaswa kuyafuata. Ni muhimu tukafanya hilo. Si tu tunapokutana hapa ndani alafu tukitoka hapa tunadharau. Hapana, wakati wote vaa barakoa pale ambako unaona kuna mazingira ambayo si salama sana. Lakini pia unapokwenda maeneo ya huduma, unapotoka ndani ya eneo ya huduma, nawa kwa maji tiririka, kwa sabuni. Lakini sasa hivi angalau kwenye eneo la tatu la hiki kitakasa mikono viko vingi na vimetengenezwa vidogo vidogo. Pata kimoja weka mfukoni. Huko unapotembea na kachupa kako kako hapa. Ukifika eneo ambalo naamini umegusa maeneo yenye mashaka mashaka, tumia kitakasa mikono chako. Ndugu wa Tanzania, pia mazoezi yanasaidia sana kufanya mwili na kuujenga kuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa. Tufanye mazoezi. Tule chakula, fanya mazoezi pia. Mazoezi kulingana na afya yako. Zunguka hata nyumba yako mara mbili tatu, kutoka jasho inatosha. Tembea kwa umbali ambao utakusaidia kutoa jasho na kufanya mwili kuwa imara. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, imelenga kukuza uwezeshaji kwa uchumi wa jumuishi na kuvutia uwekezaji nchini kwa lengo la kuongeza mapato ya nchi. Lakini pia tunalenga kuongeza ajira, ujuzi na uhaulishaji wa teknolojia ambayo sisi tunaikosa. Lakini pia kuna kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi nchini ambako kumechangia sana kwa kiasi kikubwa kuwa na uchumi jumuishi, kwa kuwa fursa nyingi zimeibuka na hivyo kuwezesha jamii hasa wanawake na vijana na walemavu kunufaika na fursa hizo. Ndugu washiriki, ninafahamu kwamba bado kuna changamoto mbalimbali katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, ikiwemo ya kwanza, upungufu wa ujuzi uliokadiriwa kuwa moja kwa moja ni kikwazo kikubwa kwa uchumi jumuishi na kupelekea uzalishaji wa bidhaa na utoaji huduma zisizo na ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa. Katika hili, Ofisi ya Waziri Mkuu imeweza pia kuandaa mpango wa kutoa ujuzi kwa vijana wenye elimu ngazi za elimu mbalimbali ili kujifunza ujuzi na hatimaye kwenda kujiajiri au kuajiriwa. Programu hiyo ambayo sasa inaendelea inalenga kuwafikia Watanzania wote mpaka ngazi za vijiji, na sasa tunafungua vyuo vya VETA, vyuo vya ufundi binafsi vinashirikishwa katika kutoa elimu ya ujuzi kwa Watanzania.